Viletwe, vifaa haviletwi miaka miwili, mitatu, minne. Kwa hiyo niombe sana JIPSA, sijui iko chini ya Wizara ya Fedha au yoyote ambaye ana JIPSA, liangalieni hili taasisi, hivi bado madhumuni ya kuwepo kwake bado ipo? Tunabana mashirika yapitie huko JIPSA, lakini dude lenyewe ili haliko effective. Kwa hiyo hebu tuangalie madhumuni ya kuwepo kwake bado yapo. So lazima kama ipo tunaweza kuwa na mfumo mwingine, lakini sio huu. Hasa ukiangalia tunavyokwenda, maendeleo tunakwenda kwenye uwekezaji, kwenye manunuzi, spidi tunakwenda nayo kwenye miradi mikubwa, tukifata kasi ya hii JIPSA hatuwezi kwenda pahali. Kwa hiyo angalieni kama bado lina umuhimu wa kuwepo au la, na kama liwepo kwa mfumo gani, sio huu. Lakini jingine lililonekana kule ni mifumo ya bandari na TRA kutosomana, ambao na CAG amesema pia bandari na TRA hawasomani, wakati bandari ndio pointi kubwa ambako TRA wanakusanya fedha. Sasa mifumo isiposomana, hii ni makusudi ili watu waweze kuchomoa pesa. Kuna tatizo gani la kufanya TRA na bandari mifumo isisomane? Hakuna. Kwa hiyo tuwatake TRA na bandari wakae kitako, wahakikishe mifumo inasomana. Nimeambiwa TRA sasa kuna Wakorea pale wapatao wengi tu wamekuja kwa sababu ya mifumo. Wasiondoke, waziri wa fedha, mpaka tuhakikishe mifumo hii inasomana. Upande wa bandari, tatizo la mifumo ni la siku nyingi, na nimelisemea siku nyingi, na nimewaambia bandari waangalie jinsi wanavyoweza kuikaribisha private sector, wafanye kazi nao hasa kwenye uimarishaji ya mifumo, lakini pia transfer ya technology. Badala ya serikali kutoa fedha chungu mzima kununua vifaa vya bandari, wakati private sector wanaweza wakafanya, wanaweza wakaimarisha mifumo. Hakuna private sector ataweka pesa yake pale akubali mifumo ibakie hivi. Ataimarisha isomeke vizuri na fedha ikusanywe. Lakini mnaingiza mnatoa, mnaingiza mnatoa. Na kuna reservation upande mwingine huko, nao wana wasiwasi na hilo. Tutakuja kulizungumza baadaye.